Yes, welcome back. Ni siku nyingine tena mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. Karibu sana uweze kuungana sisi ili kusudi tuweze kuyatizama yale ya kimichezo ambayo yameweza kujiri siku hii ya leo kutoka hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana uungane na familia hii kubwa yenye maelfu ya watu ambao tumeaminiwa na kupewa nafasi ili kusudi tuweze kukutumikia kwa kuwapasha habari mbalimbali za kimichezo kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu. Bonyeza button ya subscribe alafu tuweze kwenda sawa. Bwana, kejeli hivi sasa zimekuwa ni nyingi sana mara baada ya Simba Sport Club kuweza kupigwa bao za kutosha na Dar es Salaam Young Africans siku ya Jumapili iliyoisha, takriban wiki moja sasa tunaelekea. Yes, Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameendelea kushusha madongo na ameendelea kushusha vitu vya kutia hasira zaidi kwa mashabiki wa Simba Sport Clubs pindi pale wanapokuwa wanakumbushiwa kuhusu kichapo hichi. Anasema wakati wao wakiingia ofisini kwa kunyatanyata, kiboko yao ni Hersi, yuko Afrika Kusini akianza kuzitafuta 10 za mzunguko wa pili. Anasema tutakunywa sana supu msimu huu. Yes, amemposti engineer akiwa Kaizer Chiefs pale, nafikiri ni ofisi za Kaizer Chiefs huko Afrika ya Kusini. Lakini comment zimekuwa ni nyingi zaidi kwenye posti hii. Anasema Mujuni, anasema Max Pasezeki, Pacome Chivaviro, hawa ni mapacha. Anasema huyu jamaa ni mtu wa mpira, Mungu ampe maisha marefu. Anasema Simba tunakosa watu wa aina hii, mpira sasa unataka watu wenye akili kama ya huyu mwamba. Jamaa yupo serious sana na ana maono. Anasema Simba mjitahidi kuwahi basi, kazi ni nyingi. Kuna kuni za kupasua, maji ya kuchota, kuosha vyombo, mkimaliza mtakula kwako, muondoke. Anasema hata wanalunyasi hii ya supu itatuhusu majirani, tupendane kwanza, mpira sio vita. Anasema engineer anajua bana tena sana, hana maneno mengi. Huyu anasema sasa mmepungukiwa wapi? Paka muende kuleta majembe mapya, simtatuua nyie. Anasema Simba asubuhi mje kuosha ndimu na kukatakata pilipili, mambo mengi, Azam watapasua kuni, tuwahi mapema sana. Anasema huyu jamaa anamuona kule kutoka kuwa rais wa Yanga hadi president wa Tanzania. Okay, hayo ni maoni yake binafsi. Anasema Jumapili tutakunywa supu yenye nyama tano tano kwa bakuli, ikiwezekana tukae pia kwenye meza watano watano, na ikifika saa 5 tutawanyike. Anasema da engineer, umewacha mbali sana, kodi zimekaa mahali pake, uwe na maisha marefu, kisiki cha mpingo. Anasema Lwanga Chivaviro katika 1 na 2 inshallah, winga kizumbi. Kwa kweli kwa mambo kama haya wanayanga tuzidi kujisajili kwa maendeleo ya timu yetu. Haya ni maoni na hiyo ni comment. Anasema namuona Chivaviro dirisha dogo kama muamini, iwekeni vizuri hii comment yangu. Wakati wanamtambulisha ule ukuta wa Yeriko walisema umeme umekatika, lakini rais wetu bonge la handsome, alafu ana akili kinyama, tunampenda sana. Okay, anasema Langa Chivaviro. Hizo ni comment tu za mashabiki. Anasema acha tunywe mtori, nyama tutazikuta chini. Anasema kama goli 5 tulizofungwa kulifanyika dhuluma, basi inshallah kisasi kitalipwa, maana siku zote dhuluma huwa haidumu. Anasema kwenye comment, anasema na hatutaki rais mwingine, huyu ndio rais wetu. Engineer anasema fungeni vizuri, mnitumie kwa shabibi hapa dom, nitaipokea. Football sehemu salama. Hivi ndugu yangu Kamwe, mheshimiwa balozi yule mzungu umeshamjulisha kuhusu supu ya Jumapili? Ranga Chivaviro anasema natumai huyo anayekuja atakuwa mshambuliaji kweli kweli, sio mkambele tu. Anasema wakamuita muhuni bwana, na alivyohana makuu yeye akachukulia zake poa tu, sasa anawanyoosha kwa vitendo na deki zao mpaka watengue kauli. Anasema kijana msomi handsome, akili kubwa, tumewacha mbali sana mapaka poli. Okay, anasema Chivaviro, yani mpaka waseme mzee, tumekubaliana hakuna kufungua kodi. Anasema huna baya ya rais. Karibu sana Chivaviro Young Africans. Hakuna kitu kibaya sana kama kuingia ofisini kwa kunyatanyata. Huyo ni shabiki anatoka. Anasema yani watu wa Simba ndio watakwamisha supu ya utumbo Jumapili. Chonde chonde, tunaheshimu utaalamu wenu wa kukamua na kusafisha, na hela tumelipa, sitegemei masiara kwenye raz. Okay, anasema kijana mtanashati, rais wa klabu ya Young Africans, uwe na maisha marefu. Anasema Mohamed yeye anawaza sasa hivi namna ya kuja kunywa supu Jumapili. Anasema tuache kwanza tugulie haya maumivu mpaka tuzoee. Anasema mwamba kiongozi wa kweli Anafaa kuwa rais wa nchi kabisa. Anasema hakuna kitu hapo, wewe uliopo wapi injinia wa mpira lazima umsifie ili usifukuzwe kazi. Mwiko nyuma, mna safari ndefu sana. Uchawi nyie kupiga watu vyepesi nyie mashabiki wenu kuwa tupia chupa za okay sawa. Hiyo ni comment ndefu amechanganya changanya. Anasema nikitaka kumwambia mzungu sisi Yanga ni moto wa kuotea mbali, kwa Kiingereza namwambiaje? Yes, hizo ni sehemu ya comment tu za mashabiki. Basi hata wewe pia unaweza kushusha comment chini ya video hii kusudi tuweze kwenda sawa. Tunaendelea kukuhudumia na kukupa habari mbalimbali za kimichezo ambazo tutakuwa tunazipata kutokea hapa Mashushi TV.